Wakati uongozi wa klabu ya soka ya Young Africans ukiendelea kupambana kuweza kuhakikisha kwamba wanasolve baadhi ya mambo ambayo yamejitokeza kwa siku kadhaa hivi zilizopita. Yuko mchezaji mwingine ambaye anatajwa na amezua gumzo kupitia kwenye mtandao wake rasmi wa Instagram kwa kile ambacho kimetajwa kwamba naye amehusishwa kuweza kuondoka kwenye klabu hiyo ama anahusishwa kuweza kuondoka klabuni Young Africans. Kwa nini na ni nani huyo? Utamfahamu hapa kwa ukaribu zaidi. Nikukaribishe ungane na mimi kwa undani wa taarifa na ripoti zetu mbalimbali ambazo zimeendelea kutufikia kila siku na kila wakati kwa kusubscribe, na baada ya hapo unaruhusiwa kuweza kumkaribisha rafiki yako na mtu mwingine yote wa karibu, kwa pamoja tukiweza kufahamu mengi ambayo yameendelea kuchukua nafasi kwa hapa nyumbani nchini Tanzania, bila kusahau nje ya mipaka ya Tanzania. Hii ni Gridi ya Taifa ya taarifa zote za kimichezo, kufanikiwa kuweza kuzipata hapa kama ilivyo kawaida, na kusogezea michongo ama na kusogezea vyote ambavyo vimeweza kunifikia kwa wakati huu. Klabu ya soka ya Young Africans ambayo bado iko kwenye mchakato ama utaratibu wa kuweza kuhakikisha kwamba unamaliza baadhi ya shida ambazo zilikuwepo, ikiwemo baadhi ya wachezaji ambao walikuwa wanatajwa kwamba hawajarudishiwa pesa zao kwa maana ya kulipwa, na mpaka kufikia hatua ya wao kuweza kuvunja mkataba na klabu hiyo na kuondoka katika timu hiyo. Uongozi kwa ujumla unaendelea kupigana na kuhakikisha kwamba mambo yanakaa vizuri ama mambo yanakwenda freshi kabisa. Kwa mujibu wa Dr. Mshindo Msolla, mwenyekiti wa klabu ya soka Young Africans, ambaye alitoa ama aliweka wazi kuhusiana na baadhi ya madeni ambayo klabu hiyo ilikuwa inadaiwa. Kwa hiyo akaahidi kabisa kwamba kuhakikisha atapambana ama uongozi utapambana kuweza kurejesha timu hiyo katika hali yake ya kawaida na kumaliza matatizo mbalimbali ambayo yapo klabuni hapo, na kuongeza kwamba madeni mengi ambayo yapo ama madeni ambayo yalikuwepo ni yale ambayo waliyakuta, kwa hiyo hawakuwa na namna yoyote ya kuweza kuyakwepa wakiwa ni viongozi wa timu hiyo. Lengo lao ni kuweza kuhakikisha kwamba timu inasimama ama klabu inasimama, watu wanaendelea kupata stahiki zao na vitu vingine viweze kuendelea kufanyika kama ilivyokuwa kawaida ya siku zote, ama kama ambavyo tumezoea kuona mambo ambavyo yamekuwa yakiendelea klabuni Young Africans. Wiki iliyopita, nazungumzia juma lililopita, taarifa kubwa ilikuwa ni kuhusiana na baadhi ya wachezaji ambao waliondoka klabuni Young Africans na kuvunja mkataba na timu hiyo baada ya kushindwa kuweza kulipwa kwa miezi kadhaa. Sasa hilo lilishakwisha kupita ama hayo yalipita na yalishatolewa ufafanuzi kwa ukaribu zaidi na uongozi wa klabu ya soka Young Africans na kusema kwamba mambo hayo yalikuwepo na wanaendelea kuweza kuyashughulikia ili kuweza kuhakikisha kwamba mambo yanakwenda vizuri. Miongoni mwa majina pia ambayo yaliendelea kutajwa ni pamoja na jina la Andrew Vincent Dante ambaye hajajiunga ama hakuwepo kikosini Young Africans kutoka msimu huu mpya ulivyoanza, anazungumzia 2019 2020, na baada ya wenzake ambao walijiunga na kambi hiyo mkoani Morogoro ambako waliweka kambi kwa mara ya kwanza kabisa kwa baada ya kumaliza msimu 2018 2019, akawa anajiandaa kwa ajili ya msimu mpya. Andrew Vincent Dante aligomea uongozi wa klabu hiyo kwa kile ambacho kilitajwa ama kilisemwa kwamba anadai pesa zake ikiwemo pesa za usajili pamoja na mshahara. Ndivyo ambavyo vilitajwa ama ndio ambayo Yalizungumzwa kuhusiana na Andrew Vincent Dante. Na wiki iliyopita ama juma lililopita ilitoka taarifa rasmi kabisa kutoka kwenye uongozi wa klabu ya soka ya Young Africans ambao walithibitisha kwamba Andrew Vincent Dante amerejea nyumbani ama amerejea kwenye kikosi cha Young Africans baada ya kile ambacho kilielezwa kwamba uongozi wa Yanga umeweza kushinda rufaa ambayo walikata kuhusiana na madai ya mchezaji huyo kutokulipwa pesa zake. Na uongozi kupitia kwenye ukurasa wao wa Instagram rasmi wa Yanga Sports Club uliandika kwamba mabingwa wa kihistoria Tanzania unamkaribisha tena kikosini beki Vincent Andrew Dante baada ya kumalizika kwa shauri la kesi baina ya pande mbili. Karibu tena nyumbani. Hiyo ilikuwa ni siku 4 zilizopita, tatu hivi, kwa maana ya kwamba juma lililopita Andrew Vincent Dante taarifa zake zilitoka rasmi kwamba yale ambayo yalikuwa yanaendelea kati ya yeye pamoja na waajiri wake ama na mabosi wake, zungumzia uongozi wa Young Africans, kwamba yalikuwa yamekwisha kumalizika. Lakini taarifa licha ya hayo ambayo yaliwekwa wazi, taarifa zinasema kwamba licha Yanga kushinda rufaa dhidi ya Andrew Vincent Dante, mambo bado ni magumu juu ya beki huyo kuweza kurejea kazini Young Africans. Na imeelezwa kwamba kwa mujibu wa taarifa ambavyo tumeipokea kwamba mwanasheria wake amesema hakubaliani na ushindi wa rufaa hiyo kwa kuwa madai hayo hayahusiani na mshahara wa mteja wake kwa msimu huu, bali ni kwa msimu uliopita. Na ni kwa mujibu wa uwepo wa taarifa hiyo ni kuwa unaonyesha ugumu wa Dante kurejea kazini utaendelea kuwepo pale pale mpaka atakapolipwa stahiki zake. Mchezaji huyo ambaye hajacheza takribani mechi za msimu huu toka ulivyoanza kutokana na kudai zaidi ya shilingi milioni 45 ambazo ni fedha halali za Kitanzania, akiwadai waajiri wake ama mabosi wake, na zungumzia Young Africans kwa ajili ya kuweza kumlipa fedha hizo ama pesa hizo ili aweze kurejea kikosini. Kwa hiyo bado kuna hicho ambacho kinaendelea ama hicho ambacho kinatajwa kuhusiana na Andrew Vincent Dante, lakini na imani haya yatazungumzika tena ama haya yatazungumzwa na mambo yatakwenda vizuri ama vitu vitakwenda vizuri, na Andrew Vincent Dante ataendelea kuweza kukamua kama kawaida kwenye jezi ya njano na rangi ya kijani ile mitaa Twiga na Jangwani. Kwa hiyo mashabiki, wapenzi na wanachama wa klabu ya soka Young Africans pia wasiwe na hofu juu ya hilo. Uongozi una kazi ya kufanya kwa ajili ya kuweza kuhakikisha wanafanya mazungumzo ama yanakwisha mambo haya. Sasa wakati yakiendelea hayo na hili sekeseke la wachezaji kuweza kuondoka kikosini Young Africans kwa madai ya kuweza kudai pesa zao, uongozi ukaweka wazi kabisa kwamba ni kweli baadhi ya wachezaji walikuwa hawajalipwa stahiki zao. Hayo yote iliweza kuwekwa wazi na uongozi wa klabu ya soka ya Young Africans juu ya namna ambavyo watarekebisha, na uongozi uliahidi kwamba kufikia Ijumaa ya wiki iliyopita watakuwa wamemaliza kuweza kuwalipa madeni yote ya wachezaji wanaodai kwenye klabu hiyo, na mambo yanatakiwa kwenda vizuri. Sasa kupitia kwenye ukurasa wa mtandao wa kijamii wa Instagram wa Mrisho Ngasa 16 mzungumzia Anko amezua sintofahamu baada ya yeye kuingizwa naye kwenye orodha ya wachezaji ambao wanaondoka ama huenda akaondoka, na amezua hofu kubwa mitandaoni kufuatia kauli yake aliyoiandika kunako mtandao wake wa Instagram. Ngasa aliandika maelezo ambayo yamewachanganya wengi ama iliyochanganya wengi na kufanya kutafakari juu ya kauli yake ambapo wengi walionekana kuamini kwamba anaondoka na wengine wakiwa hawaelewi kile ambacho Aliweza kukiandika Mrisho Ngasa 16 anko huyu kwenye ukurasa wake wa Instagram aliandika hivi, hashtag mwamba wa ziwa Victoria, ukila na kipofu usimshike mkono, always next time tutaonana tena Mungu akipenda. Mwamba wa ziwa Victoria, ukila na kipofu usimshike mkono, always next time tutaonana tena Mungu akipenda. Huo ndo ujumbe ambao aliuandika Mrisho Ngasa kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram, na umeweza kuzua hofu na sintofahamu kuhusiana na hicho ambacho aliweza kukiandika, watu wengi wakiwa wakitafakari kwamba ni nini ambacho ameweza kumaanisha, ama ndo hivyo na yeye ameingia kwenye orodha ya wachezaji ambao wanaondoka klabuni Young Africans au ni vipi? Kwa hiyo ni ujumbe ambao una utata ama umeleta hofu kubwa sana pia kwa klabu ya soka ya Young Africans. Mrisho Khalfan Ngasa ni miongoni mwa wachezaji ambao wametumikia kikosi hicho kwa muda mrefu sasa, yani kwa maana ya kwamba ameondoka akarudi, akaondoka akarudi, lakini pia anatajwa ni miongoni mwa wachezaji ambao wanaizimia sana klabu ya soka ya Young Africans, yani ana mapenzi ya dhati na klabu hiyo, lakini pia licha tu yeye kuwa anaichezea Young Africans bado ni shabiki wa timu hiyo. Kwa hiyo ujumbe huu ama hicho ambacho alikiandika Mrisho Khalfan Ngasa anko mzee wa Enjoy Soka kimeleta hofu na kuongeza maswali mengi sana kwa wapenzi pamoja na mashabiki wa timu hiyo. Bado hajatolewa ufafanuzi kuhusiana na hilo, lakini hizo ndo taarifa ambazo zinazungumzwa na zimeanza kumtaja Mrisho Khalfan Ngasa pia huenda akajiengua ama akaondoka kikosini Young Africans. Je, ni mshahara pia unatajwa pamoja na pesa zake za usajili kwa mujibu wa taarifa ama chanzo cha kuaminika ambacho kimeweza kutupenyezea hili. Sasa tusubirie pia tuweze kuona yanayosemwa pia yapo, kama hayapo basi ujue yanakuja. Na hii ameweka mwenyewe kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram, ama aliandika yeye mwenyewe kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram. Yapi maoni yako kuhusiana na ujumbe wa Mrisho Khalfan Ngasa anko na kauli ambayo aliitoa ama ameiandika inaashiria nini? Hebu tuzungumze hapa ama tujadili, tupige story kidogo hapa kwa ukaribu zaidi. Ruksa pia kuweza kumkaribisha rafiki yako na mtu mwingine yote wa karibu, kwa pamoja tukaweza kufahamu mengi ambayo yameendelea kuchukua nafasi kwa hapa nyumbani, bila kusahau nje ya mipaka ya Tanzania. Nikukumbushe tu ujiunge kwa kusubscribe kama ni kwa mara ya kwanza umeanza kuifuatilia Voice Kitaa TV. Nikutakie wakati mwema. Asante kwa wote ambao bado mnaendelea kuifuatilia na kuiamini Voice Kitaa TV kwa ajili yenu.